Ya kiroho. Karibuni katika mapambano. Nchi hii inaharibika kwa sababu ya watu kuwa na uoga. Tunapowapa watawala nafasi ya kuongoza maisha yetu na wanaamua bila kujali maumivu yanayotupata, hatupaswi kuwa waoga. Kwa hiyo kila mmoja alipo, wengine tumechagua njia ngumu na ni ngumu kweli kweli, na tuko tayari kuendelea na ugumu huo kwa sababu tuna save a greater cause. Mshahara wako ni kidogo, wewe uliye mtumishi, unakatwa kodi ya pay as you earn. Fedha yenyewe unayobakia nayo mkononi ni kidogo, haikutoshi wewe na watoto wako. Unaipeleka benki ukaihifadhi, siku ya kuichukua unakatwa tena kodi nyingine. That's double taxation. And these people keep quiet. Saa nyingine nakwazika sana kwa kazi inayofanya napowaona namna mnavyokuwa waoga na hofu, alafu mnalalamika ukuani. Alafu hao wanawatoza kodi hiyo wanakwenda kununua V8 ya milioni 450, milioni 500. Mtu ambaye angekuwa kwa nyumbani kwa mume wake au mkewe asinge afford kununua Vitz. Leo kwa sababu kuna pesa ya wajinga wa Tanzania, wanaweza kanunua gari la kumpa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi, jaji, kila mmoja V8 ya shilingi milioni 450, 500. Jiulizeni ni wafanyabiashara wangapi ambao wana uwezo wa kuendesha magari mapya. Magari mapya nchi hii ni mali ya viongozi wa serikali. And the moment mnakaa kimya, mambo haya ndio yanaendelea. So you should wake up guys. Ladies and gentlemen, kama tunataka kutransform nchi hii, lazima tuache woga. Lazima viongozi wa dini muongee katika mimbari. Nilimwambia Rais Samia, hii narrative ya amani, amani, amani is a waste of time. The narrative we should uphold ni justice, yani haki, haki, haki. Kuwepo na haki kwa watu wote katika taifa, litakuwa taifa bora la kuishi. Watanzania wameangalia uchaguzi wa Kenya, kila mmoja anatamani, jamani, uchaguzi mzuri, ulikuwa transparent, hakuna mizengwe.